Mipango zenu ndio sababu mnafuatilia Gachagua vile amesema kura hazitaibwa juu amekuwa huko, anajua chenye mnafanyanga huko.
William Samoei Ruto, mkijaribu kudivert hiyo flight ya Gachagua ati muipeleke Kisumu, my friend, tutalala hiyo JKIA wiki mzima.
Hawa watu waliungana 2007 wakasema 42 against 1. Sasa wameungana ati wanasema washike Gachagua. Mimi nataka kuambia William Ruto na Raila Odinga, haki ya Mungu, dare touch our son.
Aliyekuwa naibu wa rais na ambaye ni kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kurejea nchini siku ya Alhamisi, Agosti 21 mwaka huu baada ya kukamilisha ziara yake ya Marekani. Tayari maandalizi makubwa yameanza huku uongozi wa chama chake ukihimiza wafuasi wake wajitokeze kwa wingi kumkaribisha katika uwanja wa ndege wa JKIA na kisha kushiriki maandamano ya amani yatakayomalizikia kwenye uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi.
We call on the people of Kenya to show up at the Jomo Kenyatta International Airport at 8 a.m. to receive our beloved party leader. We shall have a mother of all peaceful processions upon his arrival. The procession will begin from the Jomo Kenyatta International Airport to the Central Business District and later address a public rally at the hallowed Kamukunji grounds. The police are hereby notified to provide security, and they should not dare to demonstrate against the people of Kenya. We have done a letter to the Inspector General notifying him of the said activity.
Hata hivyo, shauku hii imegubikwa na hofu ya uwezekano wa kukamatwa kwa kiongozi huyu mara tu atakaposhuka nchini. DCP imedai kuna njama ya baadhi ya maafisa wa serikali kumweka kizuizini au hata kumrejesha kwenye miji ya pwani na magharibi kwa lengo la kumzuilia kushirikiana na wafuasi wake. Naibu mkuu wa chama cha DCP Cleophas Malala alizungumza hadharani akionya kuwa chama chake hakitasita kupambana ikiwa Gachagua atanyimwa uhuru.
We are also adequately informed of the mischief and also plans by President William Ruto to have our party leader arrested upon his arrival at Jomo Kenyatta International Airport. We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. We want to be very particular and candid on this matter. Take notice that any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. We have asked our supporters to be on standby.
Kwa upande wa wananchi, maoni yamegawanyika. Wafuasi wa Gachagua wanaona kukamatwa kwake kama ushahidi wa serikali kuogopa nguvu yake ya kisiasa na onyo kwa demokrasia nchini. Wengine wanasema iwapo atashikwa, basi maandamano makubwa yatashuhudiwa katika jiji la Nairobi na kwingineko.
Mipango zenu ndio sababu mnafuatilia Gachagua vile amesema kura hazitaibwa juu amekuwa huko, anajua chenye mnafanyanga huko.
Gachagua anatafuta maoni kwa wananchi. William Ruto na Raila Odinga wako na nia mbaya na nyinyi, na ndasema ukweli, hawa watu waliungana 2007 wakasema 42 against 1. Sasa wameungana ati wanasema washike Gachagua. Mimi nataka kuambia William Ruto na Raila Odinga, haki ya Mungu, dare touch our son.
Note that some Kenya Kwanza mandarins have issued threats that they will arrest His Excellency Rigathi Gachagua upon his arrival back into the country. We want to categorically state that we are aware of that plan.
We know what they are capable of doing, and we are ready for anything. We shall be at the airport on that day to receive the chief opposition leader, Rigathi Gachagua. And if they want to arrest him, let them come with enough lorries to arrest all Kenyans. Comrades power.
Power.
Comrades power.
Power.
Thank you all. That is us. And on this press, we have leaders from different political parties that forms the United Opposition. We have Wiper Patriotic Front. We have Democratic Action Party of Kenya. We have Democracy for Citizens Party. We have DP. We have People Liberation Party. And we have the Jubilee Party.
Kulingana na Cleophas Malala, naibu kiongozi wa chama cha DCP, alijibu kauli hizo kwa onyo kali kuhusu matokeo ya kukamatwa kwake. Maandamano makubwa nchini kote, hasa mjini Nairobi na barabara kuu kama Thika Road, yanasemekana yatapelekea vizuizi na vurugu na kusababisha changamoto kwa usafiri na shughuli za kila siku. Vilevile, kuna uwezekano wa athari kwa mashindano ya CHAN. Malala alionya kwamba kukamatwa huku kunatokea wakati timu ya taifa Harambee Stars inacheza. Ina maana kwamba mashabiki wanaweza kuzuiliwa kuingia, kupunguza usalama na kusababisha vurugu, jambo ambalo linaweza kuharibu sifa ya Kenya kitaifa na kimataifa. Lakini ni nini chanzo cha uwezekano wa kukamatwa kwa Rigathi Gachagua? Chanzo kikuu ni matamshi yake makali aliyotoa Marekani, akidai kuwa Rais William Ruto alikutana kwa siri na viongozi wa Al-Shabaab na kuwahusisha pia Rais Ruto na fedha za Rapid Support Forces RSF za Sudan. Maoni haya yaliibua mkazo mkubwa kuhusu usalama wa kitaifa na kuonyesha kutoaminiana serikalini. Hii ni Equaliza KE Media. Ikiwa wewe ni mgeni, ningeomba usubscribe, upige like na pia nitakuwa nikifuatilia maoni yako kwenye comment section. Jina langu ni Kelvin Monene.